Zangu, chama chetu wakati mwingine watu wanavunja maadili, tunawatazama tu, tunawasubiri wakati wa uchaguzi. Akiomba mtu nafasi fulani, unamwambia a, wewe ulifanya kadha kadha kadha. Huo si utaratibu. Tuanze sasa. Wanaokiuka taratibu zetu washughulikiwe kwa mujibu wa maadili ya chama chetu sasa. Na ndio maana kuna kamati za maadili katika ngazi mbalimbali zifanye kazi yake. Haiwezekani hata siku moja watu wavunje maadili, tunawaacha, tunawaacha, ule mmong'onyoko unazidi, baadaye kuja kuwaunganisha hawa inakuwa shida. Kwa hivyo naomba kamati za maadili zitekeleze wajibu wake katika ngazi zote. Chama hiki ni chama imara, tukiondoa kasoro za ugomvi baina yetu tutakuwa imara zaidi, na hakuna shaka yoyote kwamba tutafanya vizuri katika uchaguzi ujao. Maana tukumbuke kazi kubwa ya chama cha siasa ni kushika dola. Tumemaliza uchaguzi ndani ya chama chetu, tunakabiliwa na uchaguzi wa dola mwaka 2025. Tuanze kujipanga sasa kiuchaguzi. Kwa hivyo sisi kama serikali kuu tutafanya wajibu wetu wa kutekeleza ilani, lakini nyinyi kama wana CCM katika maeneo yenu, basi mfanye kazi ya ziada ya kuleta umoja katika chama chetu na tuweze kukijenga chama chetu katika maeneo niliyoyazungumza hapa. Taratibu ule ambao wanachama hawalipi ada mpaka wakati wa uchaguzi, tena waje kulipiwa na wagombea. Hii ni kasoro kubwa. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakipende chama wawe na wahiari kulipa ada zao. Tukilipa ada tutaweza kukijenga chama chetu kwa mambo mbalimbali yanayohitajika kufanyika. Na kuombeni nyote mlioko hapa kama viongozi, kahimizeni ulipaji wa ada za wanachama. Huwezi kuwa na chama madhubuti kama hamna uwezo wa kifedha. Ndani ya chama chetu tuna mahitaji mengi. Tuna mahitaji ya ujenzi wa ofisi zetu ambazo hazina hadhi ya chama tawala. Tuna mahitaji ya zana za kufanyia kazi. Kuna baadhi ya ofisi zetu ngazi mbalimbali hata karatasi hawana, hata photocopy machine hawana, wanaenda kupiga pembeni, siri zote zinaonekana. Hawana vyombo vya usafiri, lakini hata posho za watendaji wetu mtihani. Chama lazima kiwe na uchumi, na hatuna sababu chama hichi kwa nini tusiwe na uchumi mkubwa, kwa sababu rasilimali tunazo. Tuna ardhi, tuna majengo, tuna mambo mengi ambayo yanaweza akatuingizia kipato. Nilikuwa nazungumza wakati niko mjini kule kwamba mjini kuna viwanja ambavyo vinaweza kuendesha mikoa yote tukiweka miradi ya maana. Leo tuko hapa kama Chama cha Mapinduzi, tunakutana mkutano wa mkoa tu huu, tunashindwa kuwa na eneo la chama. Haiwezekani. Chama hichi cha muda mrefu kina watu makini, tumeshika dola, lazima tuwe tuna uwezo wa kiuchumi wa kujenga kumbi zetu za mikutano, wa kuwalipa wafanyakazi wetu, wa kuhakikisha tuna vifaa vinavyotakiwa ili chama chetu kiweze kuimarika. Kwa hivyo ninachoweza kutoa kauli leo hapa ni kwamba tutasimamia uchumi katika chama chetu. Watendaji wetu wanaojitolea katika ngazi mbalimbali, hususan mabalozi. Mabalozi mnafanya kazi katika mazingira magumu, na mimi natambua kwamba nyinyi ndio wenye watu kule chini. Wakati umefika, Chama cha Mapinduzi lazima tuweze kuwapa posho mabalozi wetu. Natambua jambo hilo limekuwa gumu kwa muda mrefu kwa sababu ya idadi. Tuko zaidi ya mabalozi 5,000 na kitu. Lakini ninachosema, natoa maagizo kwa naibu katibu mkuu na timu yako. Sasa hivi andaeni utaratibu wa kuwasajili mabalozi, wawe na vitambulisho maalum, tuanze kutoa posho kwa mabalozi.
Mtu lazima ajue wajibu wake kama kiongozi. Kwa hivyo naielekeza Secretariat chini ya naibu katibu mkuu, andaeni mpango wa mafunzo na tutawezesha mafunzo hayo ili viongozi wote wajue majukumu yao. Wakati mwingine watu hawafanyi vizuri si kwa sababu ya nia mbaya, ni kwa sababu hawajui nini cha kufanya. Hakuna vyuo vya uongozi wa kusema kwamba ukitaka uwenyekiti wa mkoa au wa wilaya basi ukajifunze chuo fulani. Lakini unaweza ukapewa mafunzo hayo baada ya kupata, na hili ndio tunalolitaka. Ngazi zote tutoe mafunzo ili watu tujue wajibu wetu, na pale tunapokosea iwe kwa makusudi, si kwa kutokujua.
Makamu mwenyekiti, wewe ni muungwana sana. Kila wakinapokujia na hili na hili unakubali hivi, tukae pamoja. Na nia hasa makamu mwenyekiti ni kuwa na maridhiano ya pamoja, na hasa azma ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kuhubiri mshikamano na umoja, lakini vile vile tuendelee kwa sote kwa umoja wetu kuhubiri amani ndani ya nchi yetu. Hiyo ndiyo tunu, hiyo ndiyo tunu, na Chama cha Mapinduzi ndiyo bingwa wa kuhubiri amani katika nchi hii.
Kamati ya siasa ya mkoa wamenipa salamu nikwambie, wanakushukuru sana kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa Zanzibar, lakini hasa katika mkoa wetu wa Kusini Unguja. Kuna mambo mengi mheshimiwa yamefanyika, lakini wamesema niseme machache ambao suala la barabara. Mheshimiwa, nikwambie kwamba nikupongeze sana kwa kuliona tatizo la barabara katika mkoa huu, na niseme kwamba katika kilomita 277 ambazo zimeainishwa, ambazo uko katika mpango wa kuzijenga katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, katika kilomita 46.7 tumepewa katika mkoa huu.
Nichukue nafasi hii kukupongeza kwa dhati kabisa kuamua kila mwezi ripoti, kila mwaka ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba zitangazwe hadharani. Na mimi nimechukua nafasi hii kwa sababu raha ya jambo pale pale limoto, basi ulisemee. Mimi ninakupongeza kwa niaba ya Umoja wa Wazazi Taifa. Jana tumeyasikia na tunakupongeza sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, na tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akulinde, akuhifadhi.